Was the third day.
Na Biblia inasema ilikuwa ni siku ya tatu.
And on this that day,
Na katika hii siku ya tatu,
the Bible says that Jesus had been invited to a wedding.
Biblia inasema kwamba Yesu alikuwa amealikwa kwenye harusi.
And he was not there alone.
Na hakuwa pale peke yake.
Jesus was accompanied by his mother.
Alikuwa ameenda pamoja na mamake.
Alongside his mother, he was also invited together with his disciples.
Kando na mama yake, alikuwa amealikwa pamoja na wanafunzi wake.
So this is the very first miracle that Jesus is about to perform.
Kwa hivyo huu ndio ulikuwa muujiza wa kwanza kabisa wa Yesu ambaye alikuwa karibu anaufanya.
Hallelujah.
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 So Jesus, together with his people, are invited to a wedding.
Kwa hivyo Yesu pamoja na watu wake wamealikwa kwenye harusi.
When he arrives in a wedding,
Alipofika kwenye harusi,
he took the back seat.
akachukua kiti cha nyuma.
He was never recognized by people.
Hakuweza kutambuliwa na watu.
So he was following the proceedings in the wedding.
Kwa hivyo alikuwa anafuatilia mfululizo kwenye harusi.
And the Bible says that there was a master of the feast,
Biblia inasema kwamba kulikuweko na mkuu wa meza.
the chief of hospitality department,
Mkuu wa meza ama mkuu wa masuala ya watu.
the Rebecca Omasete of that time.
Aha, kama vile dada yetu Rebecca Masete alivyo hapa sasa kwa huo wakati.
He was in charge of the feast,
Alikuwa anashughulikia meza,
ensuring how meals are going to be supplied to the guests.
kuhakikisha kuona vile chakula kitaweza kupeanwa kwa wageni.
And the Bible says, during that wedding,
Biblia inasema wakati wa hiyo harusi
the wine began to be served from the high table,
divai ikaanza kupeanwa kutoka kwa meza kuu.
as it is always usual in any visit.
Kama ilivyo kawaida kwa sherehe yoyote,
Food is always served from the high table first,
chakula huanza kupeanwa kutoka kwa meza kuu kwanza,
before the people who are seated in the congregation can be fed.
kabla watu wa kawaida kwenye umati walishwe.
So the Bible is saying that at this particular time,
Biblia inasema kwa wakati huu
the master of the feast began to distribute wine from the high table.
mzee wa meza ama mkuu wa meza akaanza kupeana divai kutoka kwa meza kuu.
And after the high table had been satisfied,
Na punde tu meza kuu ilipokuwa imetosheka,
and the rest of the people were waiting for their share to come,
na watu wengine vile vile pia wakawa wanasubiri sehemu yao ije,
the Bible says that the wine got finished.
Biblia inasema kwamba divai ilipungukiwa.
Sijui kama umewahi enda katika harusi ama katika ugeni yoyote na chakula inaanza kusaviwa kwa high table huko, unaona kweli hiyo ni kuku, hiyo ni maini, hiyo ni matumbo fry, na hiyo ni supu, na hiyo ni ndizi, na hiyo ni soda, na hiyo ni juice. Unaziona tu hivi. They begin to serve the people who are seated on the high table.
Huwa wanaanza kupeana chakula kwa watu ambao wameketi kwa meza kuu.
And when the people in the congregation began to be given this divai,
Punde tu watu katika umati walipoanza kupewa hii divai,
some people received some of this divai.
baadhi ya watu walipokea divai hii,
But before long, the wine got finished.
lakini kabla iende sana divai ikaisha.
When you were just about to be served,
Kama uko tu karibu kupewa divai, divai ikaisha.
wine is over. Sasa wachana na divai. Kuku, unaona tu miguu, hii matiti ya kuku watu wanapewa kwa sahani. Unaona mwingine anapewa hii mguu, anaongezea na hii kwa sahani yake. Ikifika tu karibu na wewe, na inatangazwa ya kwamba sasa hiyo kuku ama hiyo chakula imeishia hapo, na vile ambavyo ulikuwa umeingoja kwa sherehe. Sijui kama kuna mtu hapa amewahi miss chakula kwa sherehe kama hiyo.
Na unaona tu mwenye umekaa karibu na yeye hapa vile anararua hiyo minofu, anavunja, anavunja. Na wewe umengoja patiently, umenawa tayari, umenawishwa. Unaona tu mwenye alienda kulete hiyo chakula huko kwa jikoni anasema tulieni tu tutafute mahali ilitoka. Alafu unaona anakuja na chakula fulani kwa ndoo, anaanzia upande ule mwingine, anagawa anagawa anagawa, na haikuwa mingi. Akifika tu karibu na wewe, na inaisha pia kwa hiyo ndoo. Watu wanasema huyu hajapata, wenye wako wanakula, huyu bado. Huyu bado. Lakini hao wanaendelea tu. Kidogo tu unaona kwa sahani, kila mtu kwa sahani ikakauka. Na mwenye alirudi huko anakuja na kutangaza tu rasmi, we are sorry, we are sorry, there is no food at all.
Tafadhali tunaomba msamaha, hakuna chakula kabisa.
I am imagining how you will walk out of that mist.
Ninajaribu kufikiri vile utaweza kutoka katika hali kama hii.
I am imagining how you are feeling as you go back home.
Ninatafakari hisia zako unaporejea nyumbani.
When you hear people saying, hey, hiyo kuku ilikuwa tamu bwana.
Wakati unasikia watu wakisema na hiyo kuku ilikuwa tamu.
Unatembea kwa hiyo kundi ya hao watu wanasema ako kakuku kalikuwa kienyeji bwana, kazuri.
Unatembea kwa watu,
Na wewe haujaonja. I don't know what you'll be doing, what you'll be saying.
sijui utakuwa unafanya nini ama utakuwa unasema nini.
You'll be cursing all the way as you go back home.
Kwa unalaani njiani kote unapoenda nyumbani.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So the Bible is saying here,
Kwa hiyo inasema hapa,
when wine got finished,
wakati divai ilipungukiwa,
all of us know the story of the first miracle in this wedding.
sisi wote tunaelewa hadithi ya muujiza wa kwanza katika harusi hii.
You know how the mother of Jesus went to Jesus and informed him that wine is over.
Unafahamu vile mamake Yesu alimwendea Yesu akamwambia, akamjulisha kwamba divai.
And you know that Jesus told them to prepare 6 pots with water.
Na unaelewa kwamba Yesu aliwaambia kwamba waandae mitungi 6 na maji.
So in verse number 8,
Kwa hivyo katika mstari wa 8
we are being told that Jesus is telling the servants to draw some of the wine and take it to the master of the feast.
tunafahamishwa kwamba Yesu anawaambia baadhi ya watumishi kwamba wakateke sehemu ya hiyo divai iliyokuwa imeundwa mara ya pili wampelekee mkuu wa meza.
And we are told that when the master of the feast tasted this wine,
Na tunafahamishwa kwamba wakati mkuu wa meza alionja hii divai,
ungesikia tu anafanya Hii imetoka wapi hii? Hii imetoka wapi? Hii sasa, in fact, ukisoma hapo mbele, you will be told that this master called the bridegroom.
unaambiwa kwamba huyu mkuu wa meza alimuita bwana bi harusi.
He summoned the bridegroom and told him, how wewe uko na tabia ya aina gani? How can you serve the high table with fake wine and you have spared the top layer for the congregation?
Ilikuwaje kwamba ukapeana kwa meza kuu divai ambayo si halali na ukawa umejibakishia divai iliyo tamu ya juu mzuri?
You are supposed to serve the top layer to the high table first.
Ulihitajika kuweza kuhudumia meza kuu na divai ile tamu kwanza.
Na ile ambayo imebaki chini ndio unapea watu ambao wanakuja baadaye, watu chwara chwara kama Abraham hawa. Unawezaje kupea huyo master of the feast? Kwa sababu Abraham hakuwa kwa high table. Na hii divai ambayo ameletewa anatakana apee Abraham, na akatangulia kuonja kwanza, na alikuwa ameonja ile ambayo alikuwa ameserve kwa high table.
Akakuta hii iko tofauti zaidi ukilinganisha na ile ambayo ameserve. He warned the bridegroom and said, next time you should never repeat this kind of behavior.
Akamtahadharisha bi harusi ya kwamba wakati mwingine usirudie tabia kama hii.
Praise the name of the Lord. The Bible says that this man, the master of the feast, did not know where this wine has come from.
Pewe Biblia inasema ya kwamba mkuu wa meza hakuelewa hii divai ya pili imetoka wapi.
But the servants who were serving this wine knew what had happened.
Lakini watumishi ambao walikuwa wanahudumu kwa hii, wakipeana hii divai, walijua ni nini kilikuwa kimetendeka.
They knew which miracle has taken place.
Walifahamu ni muujiza mgani umetendeka.
They knew that Jesus amefanya ile kitu yake.
Walijua kwamba Yesu amefanya ile kitu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Sometimes you can be seated with some people.
Wakati mwingine unaweza kuwa umeketi na watu fulani,
You are going through certain situations in life.
unapitia hali fulani katika maisha,
But these people do not understand what is happening.
lakini hao watu wasije kuelewa kile ambacho kinakutendekea.
They may even have written you off.
Huenda wakawa wamekutupilia mbali,
They are rating you as a second class woman.
wanakuweka kwa viwango vya pili, kama mwanamke wa viwango vya pili.
Kwa sababu divai imeisha. Sijui kama wewe umefika mahali ukasikia maishani mwako kuna divai imeisha. Na hata watu wanajua. Wewe umekuwa mtumba kulingana na watu.
Second hand.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe.
So wine is over.
Kwa hivyo divai imeisha.
The original wine is over.
Divai ile ya kwanza ama halisi imeisha.
And because this wine is over in your life,
Na kwa sababu ya hii divai ya kwanza imeisha kwenye maisha yako,
people know that you have no value.
watu wanajua hauna udhamana.
You no longer carry the value that you used to have.
Haubebi tena udhamana uliokuwa nao hapo awali,
Because of what you have lost in your life.
kwa sababu ya vile vitu ambavyo vimevipoteza kwenye maisha yako.
There are certain things which are lost in your life now.
Kuna vitu fulani vinaweza kuwa vimepotea kwenye maisha yako sasa,
Just like that wine was over.
kama vile ile divai ilikuwa imeisha,
And now nobody wants to value.
na kwa sasa hakuna mtu anataka kukudhamini.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
You may have lost your job even now as I'm speaking.
Huenda ikawa umepoteza hata kazi yako,
Your wine is over.
divai yako imeisha,
Your good health is over.
afya yako njema imeisha,
Your good afya ya mwili is over.
afya yako mzuri ya mwili haipo,
What you used to have in the pocket is over now.
ulichokuwa nacho kwenye mfuko haiko tena.
And for that reason, people who are around you,
Na kwa hiyo sababu watu wanaokuzunguka
they do not know that you still have value.
hawaelewi ama hawaoni kwamba una udhamana tena.
They don't know what you are carrying inside you.
Hawaelewi kile ambacho umebeba ndani mwako.
These people did not know that Jesus was in the room.
Hao watu hawakujua kwamba Yesu alikuwa kwenye nyumba.
Hallelujah, church.
Haleluya!
Watu hawakujua Yesu wako area.
Kwenye nyumba.
People did not know that Jesus is in that place.
Watu hawakujua kwamba Yesu alikuwa mahali pale.
Just like they don't know that you carry Jesus in your life.
Kama vile ambavyo hawaelewi kwamba umembeba Yesu maishani mwako.
And so when it looks like it is over with you,
Na kwa hivyo inapoonekana kana kwamba imekwisha na wewe,
wait until Jesus rises to the occasion.
subiri hadi wakati Yesu anapoinuka kwa hali yako.
Wait until Jesus begins to speak to you.
Subiri hadi wakati Yesu anaanza kusema na wewe.
Wait until Jesus begins to speak to your situation.
Subiri hadi wakati Yesu anaanza kunena na hali yako.
When the new wine was formed,
Wakati divai mpya ilitengenezwa
and these people around you are testing it,
na watu wanaokuzingira wakaionja,
they will find a different flavor that you have never had.
watapata mtazamo tofauti kuliko vile Ilivyokuona mwanzo.
Ladha, ladha, ladha.
Ladha tofauti.
People, when they will test you,
Watu watakapokuonja,
when Jesus comes in your life again,
wakati Yesu anakuja kwa maisha yako tena,
when Jesus steps into your situation the second time,
wakati Yesu anaingia katika hali yako kwa mara ya pili,
he will give you a new flavor of life.
atakupatia ladha mpya ya maisha.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
This evening I came to speak to someone here.
Jioni ya leo nilikuja kumzungumzia mtu,
That flavor that is lost in your life,
hiyo ladha ambayo imepotea kwenye maisha yako,
as long as Jesus is in your life,
ili mradi Yesu bado kwenye maisha yako,
as long as Jesus is still in your heart,
ili mradi Yesu bado ako kwenye moyo, wakati atainuka kwa wakati,
when he arises to this occasion, he leaves a new flavor in your heart.
atawacha ladha mpya katika maisha yako.
When Jesus comes back in your ministry,
Wakati Yesu anarejea katika huduma yako,
he gives you a new flavor,
anakupatia ladha mpya, anakupatia ladha mpya
a new taste that was lost before.
ambayo ilikuwa imepotea hapo awali.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. I came to speak to someone this evening.
Nalikuja kuzungumza na mtu jioni ya leo.
You may have lost your wine,
Unaweza kuwa umpoteza divai yako,
but Jesus is alive today.
lakini Yesu ni mzima, yu hai ndani mwako.
Jesus is a Lord of the second time.
Yesu ni Bwana wa nafasi ya pili.
When he steps into your situation
Wakati anaingia katika hali yako,
where people had written you off, he revives your life afresh.
pale ambapo watu walikuwa wamekutupilia mbali, anaanza maisha yako mara tena.
Your ministry begins to flourish like it has never.
Huduma yako inainuka tena kama vile ilivyokuwa zaidi hapo awali.
Hallelujah.
Haleluya!
And when that will have happened to your life,
Na wakati hiyo itakuwa imekutendekea,
when people around you don't understand,
wakati watu wanaokuzingira hawaelewi,
those of us who have been serving this wine,
watu ambao tumekuwa tuna huduma hii divai,
we will give a testimony of what has happened.
tutapeana ushuhuda wa kile ambacho kimetendeka.
The master of the feast did not know where this wine was coming from.
Mkuu wa meza hakujua hii divai imetoka wapi,
But for us who have been here with you,
lakini sisi ambao tumekuwa pamoja na wewe
we will explain what has happened in your life.
tutaeleza kile ambacho kimekutendekea.
Hallelujah.
Haleluya!
When you will be doing your wedding,
Wakati utakuwa unafanya harusi yako,
na watu walikuwa wamesema wewe umekuwa mtumba, we will be there to explain how Jesus has done it.
tutakuwa pale kusimulia vile Yesu amefanya.
Hallelujah. There are some miracles which usually happen and people fail to know.
Kuna baadhi ya miujiza ambayo hutendeka na watu wanakosa kuelewa.
I came to speak to somebody here.
Na alikuja kumzungumzia mtu hapa,
My sister Lucy, you may not know which miracle God has already performed
dada yangu Lucy. Huenda usijue ni muujiza gani ambao Mungu ashakwisha fanya katika maisha yako,
in your life. But when that time comes, when Jesus begins to manifest himself,
lakini wakati huo unapofika, wakati Yesu anaanza kujidhihirisha,
there are people around you who will not understand.
watu kando yako ambao hawataelewa,
But those of us who have been serving this wine to you,
na watu ambao tumekuwa tukikupatia hii divai kupitia kwa hili neno ambalo tunahubiri,
through this word that we are preaching, we will be there to give a testimony
tutakuwa pale kushuhudia
of what Jesus has done.
kwa kile ambacho Yesu amefanya.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
When your studio will be international,
Wakati studio yako itafanyika ya kimataifa,
there are people who have lived together with you.
kuna watu ambao umeishi pamoja nawe,
You have sung together on this market.
mumetumika pamoja katika soko hili,
You have walked together with these people.
umetembea pamoja na hao watu,
You have slept hungry together with them.
Umelala njaa pamoja nao.
But now when God lifts you,
Lakini sasa Mungu anapokuinua,
when God gives you a new divine, when new flavor from the Lord comes, people will be wondering what has happened to you.
wakati Mungu anakupa divai mpya, wakati ladha mpya kutoka kwa Mungu inakuja, watu watakuwa wanashangaa ni nini kimemtendekea Eugene.
But those of us who have served this wine to you, we will give our testimony of what Jesus has done.
Lakini sisi ambao tumeshiriki katika huduma hii tutapeana ushuhuda kuhusu Yesu.
Hallelujah!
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 When God gives you a second chance, when God is going to give you a second job,
Wakati Mungu anakupatia nafasi ya pili, wakati Mungu anakupatia kazi ya pili,
and then there is an explosion in your life,
alafu kuna mlipuko kwenye maisha yako, watu waliokujua hapa awali wanaelewa historia yako, wanajua kile ambacho umepitia, hawatakuelewa ndugu yangu,
those who have known you before and they know your history, they know what you have gone through, they will not understand what has happened. They will not know where this wine has come from.
hawataelewa divai hii imetoka wapi.
But I came to tell you that because you are in this wedding, that because you are in this wedding,
Lakini nimekuja kukuambia ya kwamba kwa sababu uko katika hii harusi, kwa sababu uko katika hii harusi,
new wine is coming your way.
divai mpya inakuja kwa njia yako, na ladha mpya inakuja juu yako, na Yesu anakupatia nafasi ya pili.
And the new flavor is coming. When Jesus gives you a second time. Hallelujah.
Hallelujah!
Hallelujah.
Hallelujah!
People may think that you are still the same person.
Watu watafikiria kwamba wewe ni yule yule tu wa kwanza.
When the first wine ended,
Wakati divai ya kwanza iliisha,
they think you are still the same person.
wanafikiri wewe ni yule mtu tu wa kwanza.
Wait until you are given a second chance.
Subiri wakati ambapo umepewa nafasi ya pili,
You will serve with new flavor.
utatumika na ladha mpya.
Your wine will taste afresh.
Aha, divai yako itakuwa na ladha mpya.
Hallelujah.
Hallelujah.
When that time comes, my brother,
Wakati inakuja ndugu yangu,
those who have known your path of life,
watu ambao wamejua maisha yako, sehemu fulani ya maisha yako,
those who know your history,
wale ambao wanajua historia yako,
they may have written you off.
huenda wakawa wamekutupilia mbali.
They may have served wine and it ended on along the way.
Wanaweza kuwa walipeana divai na kabla ikufikia ikaisha.
And so, even up to now,
Na hata hivyo kufika sasa
they look at you and it's like you have no face, you have no back.
wanakuangalia, wanaona ni kana kwamba hauna mbele na nyuma, lakini nyuma uko nayo.
Ukitembea wanashangaa huyu anaenda ama anakuja. Wanasimama, wanaweka, wanaangalia, wanaambiana anaenda ama anakuja. Wanakushangaa your walking style kwa sababu ya historia ya hapo nyuma.
Mtindo wako wa kutembea haueleweki.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
They don't know that Jesus in the house.
Hawaelewi kwamba Yesu ndani ya nyumba.
They don't know that even if wine is over,
Hawaelewi kwamba hata kama divai iliisha,
even if age is advancing,
hata kama miaka inasonga,
they do not know that Jesus is in the house.
hawaelewi kwamba Yesu ako ndani mwako.
When it is declared that it is over
Wakati imetangazwa kwamba imeisha
and Jesus arises to the occasion,
na Yesu anainuka kwa wakati,
he will make a wine that has never been tested before.
ataitengeneza divai ambaye haijawahi onjwa.
Those who will test your ministry,
Wale watakaoonja huduma yako,
those who will test you, my brother,
wale watakaokuonja ndugu yangu,
they will not understand the sweetness of this wine.
hawataelewa utamu wa hii divai.
How is it that this boy that we know
Inakuwaje huyu kijana tu mwenye tunajua
has succeeded? God has lifted him to this level.
ameinuliwa na Mungu hii kiwango?
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
They failed to know that Jesus was in that house.
Walisahau kufahamu kwamba Yesu alikuwa kwenye hiyo nyumba.
Praise the name of the Lord, church.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Hallelujah!
Hallelujah.
Hallelujah!
I'm Speaking to somebody in this house today
Ninanena na mtu katika hii nyumba
that Jesus is in this house.
kwamba Yesu yuko mahali hapa,
That Jesus is in this wedding.
kwamba Yesu ako kwenye hii harusi.
And for you to partake of this new wine,
Na ili wewe ukaweza kushiriki hii divai mpya,
you must be present in the wedding place.
lazima upatikane mahala pa harusi.
And that is why God has allowed you to be in this service.
Na ndio maana Mungu amekuruhusu uwe kwenye hii ibada.
Hallelujah.
Hallelujah.
It doesn't matter how long it has taken,
Haijalishi ni muda gani imechukua,
as long as Jesus is in that wedding.
ili mradi Yesu ako kwenye hii harusi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
It is always good to be where Jesus is.
Kila wakati ni vyema kupatikana pale Yesu hapo.
It is always good to be in the presence of the Lord.
Ni vyema kila wakati kupatikana weponi mwa Bwana.
All those disciples, including the mother of Jesus,
Aha, wale wafuasi wote pamoja na mamake Yesu
they tasted of the new wine.
waliweza kuionja divai mpya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amina.
Wale waliotangulia wakakaa kwa high table walikunywa ile wine ambayo iko diluted. Wale ambao walikuja baadaye wakakaa kiraia kikawaida, hawa ndio walisaviwa na wine ambayo iko na flavor ya kiungu. Wale waliokuja baadaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale waliokuwa wamedharauliwa wakunywe ile ya bottom. Kwa kawaida ukianza kuserve hata supu tu, ukianza kuserve top layer, top layer, top layer, inakuanga na mafuta na mafuta na mafuta. Ikifika huko chini imekuwa tu sasa maji na mawe iko hapo ndani, si ndio? Haleluya. Na nyama zote zimechukuliwa. Sasa mafuta mafuta minawa ndio iko hapo ndani, na mifupa ndio imedecant, imesettle hapo chini. Sasa ukichotewa hiyo supu, unakunywa supu na mawe na mifupa ile ambayo imevunjika vunjika. Lakini sio wewe ambao umepatikana katika hii wedding ya jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jesus
Yesu.
is making a new wine for you.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Waliosema umekuwa mtumba watajua hawajui. When that time comes, haiwezi kuwa in vain ya kwamba wewe umejinyima jioni hii ukapatikana katika harusi hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu wetu is a Jesus of the second time. Petero na wanafunzi wengine walipokuwa ndani ya mashua, Yesu akiwa ndani amelala, mawimbi yalipovuma, Petero na wanafunzi wengine wakapiga nduru, wakasema, Yesu, tunazama. Kile ambacho hawakujua ni kwamba hii mashua ambayo inazama iko na Yesu ndani. Mashua ambayo iko na Yesu ndani inawezaje kuzama? Inawezaje kuzama? Mpendwa, when Jesus is in you, unawezaje kuzama? Haiwezekani. When Jesus rises, he rebukes the storms and everything in your life calms down. May that happen in your life tonight.
Amen.
In Jesus' name.
Amen.
Yule Yesu anayetuliza mawimbi na dhoruba, na akatulize mawimbi na dhoruba ambazo ziko ndani ya maisha yako jioni ya leo.
Amen.
As you go home, go home.
Amen.